Mwenzangu Juma Balo, ninakupata kwa hali iliyo shwari. Tupo katika kaunti ya Kirinyaga ambapo tunafuatilia matangazo na pia kuhesabiwa kwa kura za viti mbalimbali katika kaunti hii. Nafahamu kwamba kaunti ya Kirinyaga na zaidi ya wapiga kura wake ina maeneo bunge manne, na kufikia sasa maeneo bunge ya Kirinyaga ya Kati pamoja na Gichugu na Mwea na Ndia, kunradhi, kituo cha Mwea ndicho kituo cha ubunge ambacho kufikia sasa hakijaleta karatasi zake za kupiga kura, pamoja na eneo bunge la Gichugu mahali ambapo tumetoka tu dakika chache zilizopita. Na kilichoko ni kwamba siku ya leo imekuwa siku yenye shughuli nyingi tu na mbio za hapa na pale, kutokana na kwamba baadhi ya wanasiasa hawakuridhishwa na matokeo ya wapiga kura. Na jinsi ninavyozungumza na wewe Balo pamoja na watazamaji wetu ni kwamba nje ya ukumbi huu wa Catholic Diocese hapa kaunti ya Kirinyaga ni kwamba wafuasi wa wagombea wasioridhishwa na shughuli ama pengine matokeo ya uchaguzi kadri ambapo yamefikia kwa sasa hivi, wamepata kupigwa na ile gesi ya vitoa machozi na maafisa wa usalama, kwani kulikuwa na njama pengine hata ya kusambaratisha kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi katika kaunti, katika kituo hiki. Nakumbuka kwamba katika kituo hiki ni hatua za mwisho mwisho. Hapa ndipo mwaniaji ama mgombea mshindi wa kiti cha ugavana, kiti cha useneta na vile vile mwakilishi wa kina mama katika kaunti hii atakapotangazwa. Pengine kukupatia tu taswira iliyoko ni kwamba katika eneo la Kirinyaga ya Kati, Gitari Gachoki ambaye ni mbunge kwa tiketi ya chama cha UDA ndiye amekinyakua kiti cha ubunge katika eneo hili na kumbwaga mbunge aliyoko kwa sasa ambaye ni John Wambugu Munene ambaye amejipatia kura 22,551. Katika kiti cha urais katika kaunti, katika eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, Raila Odinga wa mrengo wa Azimio la Umoja sasa ana kura 8,978. William Ruto wa chama cha UDA akajizolea 48,645. David Mwaure wa Agano Party akawa na kura 129, naye George Wajackoyah wa chama cha Roots Party akajizolea kura 296. Hiyo balo ni mojawapo ya taswira ya viti mbalimbali, kiti cha ugavana na kiti cha useneta na kiti cha mwakilishi wa kina mama bado hakijatangazwa, lakini katika pitapita zangu nimeshamuona gavana aliyeko kwa sasa ambaye ni Gavana Ann Waiguru tayari yuko katika maeneo ya ukumbi huu wa kanisa Katoliki, na tunatumai kwamba mgombea mwenza ama mgombea wanaopingana naye ambaye ni mgombea huria Purity Wangui Ngirici huenda pia akajaajaa katika ukumbi huu ili kutaka kujua matokeo ya uchaguzi. Lakini pale katika eneo bunge la Gichugu kumekuwa na vuta ni kuvute, maafisa wa polisi wakiimarisha usalama na zaidi yao kuongezwa kutokana na kwamba kulikuwa na tashwishi na sintofahamu kuhusiana na vijisanduku vya kuhesabu kura ambavyo vilisemekana kuongezwa katika eneo hilo mwendo wa saa 8 usiku. Lakini katika kuzungumza na afisa msimamizi wa tume ya IEBC katika kituo hicho, anasema kwamba baadhi ya vifurushi havikuweza kujumuishwa kutokana na kwamba afisa wa IEBC katika kituo cha kupiga kura aliyekileta pale alikosa kujumuisha fomu nambari 37 ama 37 ambayo ndio fomu itakayotumika katika kubainisha matokeo ya uchaguzi wa kiti cha ugavana. Katika kiti cha ugavana katika eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, Gavana Ann Waiguru ana kura 26,178, anafuatwa kwa karibu na mwaniaji huria Purity Wangui Ngirici kwa kura 24,661, na tofauti iliyoko hapo ni kura 300 peke yake. Seneta wa kaunti hii ambaye anafahamika kama CK, yani Charles Kibiru, ni anakuja nambari ya tatu katika kiti cha ugavana, na tayari kutokana na kwamba kinyang'anyiro hiki ni baina ya Purity Wangui Ngirici na Ann Mumbi, ni kwamba Senator Charles Kibiru tayari ameshajiondoa katika kinyang'anyiro hiki na kusema kwamba amekubali kwamba ameshindwa. Ikumbuke kwa pia gavana wa kwanza wa kaunti hii ambaye anafahamika kama Joseph Ndathi na seneta wa kwanza ambaye anafahamika kama Daniel Karaba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapania kurejea katika siasa za eneo hili. Lakini katika kiti cha useneta Balo ni kwamba mwaniaji wa tiketi ya UDA ambaye anafahamika kama Murango ndiye anayeshikilia nambari za mwanzo mwanzo akifuatwa na Karaba. Na kwa hivyo basi katika kituo hiki cha ukumbi wa kanisa la Katoliki tunafuatilia hatua za mwisho mwisho pale ambapo maeneo mbalimbali yatakapokuwa yakileta vifurushi vyao na vijiboksi ambavyo wamekuwa wakijumuisha pamoja na fomu, na baadaye afisa anayesimamia uchaguzi na wa tume ya IEBC katika kaunti ya Kirinyaga atakuwa anatangaza. Na hatua hiyo bado inafuatwa ama inaanzishwa tu na kuratibishwa kwa zile kura ambazo zimeletwa hapa, pale ambapo ARO ama County Returning Officer wa eneo hili atakaporidhishwa na yale ambayo yametokea, basi atamtangaza mshindi. Lakini cha mno ni kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hii Balo, ambapo tayari upande mmoja umeshaanza kukusanya fomu ambazo wanasema kwamba zina makosa, na huenda tukashuhudia kwamba hata ikiwa mwaniaji wa mgombea wa kiti cha ugavana huenda akatangazwa kwa sasa, ni kwamba bado vita vya vuta nikuvute vitakuwa vinaendelea. Kwako Balo.